Safi kabisa bana, mambo vipi? Na tumai kwamba mupo salama, watazamaji wetu wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Weekend yenu ikoje? Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri ndani ya Paradise, yani serikali baada ya kuenda honeymoon, sasa mambo yameweza kubadilika. Taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba baadhi ya mawaziri wapo njiani kutemwa baada ya utendakazi wao kuonekana ni mbovu aswa. Hii ni baada ya serikali kuonekana kwamba imeweza kulemewa. Nataka niweze kukupasha mtazamaji wangu mawaziri ambao sasa hivi mwezi huu wa Novemba ama Disemba mapema huenda wakatemwa kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa na Nation Media Group. Tafadhali, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utaandamana nami ili niweze kukupakulia habari hizi, uweze kujua ni mawaziri gani hawa ambao wameweza kushindwa na kazi na ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya mawaziri hawa kuja kutemwa kutoka kwa waziri ama kamati ya mawaziri wake Samoei Arap Ruto. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kulike video. Alafu mtazamaji wangu, ukisha like video, bila shaka utakuwa umetisha kinoma. Wewe niachie niweze kukupasha mengine jinsi ambavyo niliweza kukufahamisha hapo awali. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yangu kwamba utatuambia eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Taarifa ambazo ziliweza kutolewa na NTV hapa nchini zinasema kwamba NTV imeweza kubaini kuwa upo mpango wa kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri na huenda baadhi ya wengi wao wakatemwa nje. Unanielewa? Na wakaweza kutoa sababu ambazo mawaziri hawa wakaenda huenda wakaweza kutemwa nje. Na tunataka tuweze kuangalia mawaziri mmoja baada ya mwingine, kitu ambacho kitafanya mawaziri hawa kuweza kutemwa nje na kitu ambacho akitafanya mawaziri hawa kufanya nini, kumulikwa, wengine wao kuweza kubadilishwa kuelekea kwa wizara tofauti. Na mtazamaji wangu, haya yanakuja I think ni miezi miwili pekee ambayo imeweza kupita tangia William Samoei Ruto alipoweza kufanyia marekebisho ama mabadiliko kamati yake ya mawaziri, ambapo tuliweza kuona wale ambao waliweza kuathirika ni pamoja naye Moses Kuria akaweza kuhamishiwa kutoka wizara ya biashara akachukuliwa katika wizara ya utumishi wa umma. Aisha Jumwa akaweza kuhamishiwa kutoka wizara ya utumishi wa umma akachukuliwa wizara nyingine. Tukaona Alfred Mutua akaweza kutolewa katika wizara ya mambo ya nchi za kigeni akapelekwa upande wa tourism pamoja na mawaziri wengine. Je, sasa hivi baada ya William Samoei Ruto kufanya lile, ni kitu gani ambacho kimeweza kuchangia William Samoei Ruto kuweza kuona kwamba ni wakati sasa serikali yake isije kalaumiwa kwenda mbele, aweze kuwatema mawaziri ambao si wachapakazi, mawaziri ambao wameweza kuhusika kwenye scandal mbali mbali? Na nielewa mtazamaji wangu, sote tunaelewa hapo awali William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba kuna mawaziri ambao hawajui kazi ambazo wanafanya, na hivyo basi akawapea last warning, na hivi karibuni ataweza kuwatema kutoka kwa wizara zao. Na sababu ya kwanza ambayo bwana ama kituo cha NTV waliweza kutuambia sababu ambayo itakuja kufanya William Samoei Ruto kuwatema mawaziri wake ni kutokana na kwamba William Samoei Ruto amegundua kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao hawajui kazi ambazo wanapaswa kufanya katika wizara zao ambazo waliweza kupewa na William Samoei Ruto. Unaniona? Unajua William Samoei Ruto hakuweza kuwachagua mawaziri kulingana na ile tajriba ambayo wanayo. Mtazamaji wangu, William Samoei Ruto aliweza kuwapea mawaziri wizara zile kwa sababu maybe kwa namna moja au nyingine waliweza kumuunga mkono katika katika kampeni ambazo ziliweza kupita. Kwa hivyo basi akaweza kuamua ni heri aweze kuwatunuku marafiki zake wizara ili waweze kuziendesha, lakini hakuweza kuangalia iwapo mawaziri hawa wako na tajriba, wako na vigezo ambavyo vitaweza kuwawezesha wao kuendesha serikali hii mbele. Na ndio maana chini ya mwaka mmoja hatujaweza kuona manufaa yoyote ambayo serikali hii imeweza kuleta, kwa sababu serikali kuanzia kiongozi wa juu mpaka chini inaongozwa na watu ambao hawana uwezo wa kuweza kuendesha serikali. Mfano, William Samoei Ruto hajawahi tekeleza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya. Mfano mwingine, unakuta kwamba William Samoei Ruto badala ya kufanya kazi yake kama rais, anaingilia kazi za mawaziri. Yeye ndiye anataka kuwa waziri, yeye ndiye anataka kuwa CEE, inaitwa CEO ama nini? Yeye ndiye anataka kuwa manager, badala ya aweze kufanya kazi kama waziri, yani kama rais wa taifa la Kenya. Na ndio maana hapo awali alikuwa ametoa onyo kwamba iwapo mimi kama rais nitakuja kugundua kwamba ama nitakuja kugundua jinsi ambavyo kazi inafanywa katika wizara yako, jua basi kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Na hivyo basi aliweza kutoa onyo kali kuelekea kwa mawaziri wake.
The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, alikuwa amewapea onyo mapema iwapo mawaziri wake watakosa kuelewa kile ambacho kinaendelea katika wizara yake, bila shaka atakuja kuwafuta kazi. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imeweza kutolewa na NTV, ambayo inasemekana kwamba itakuja kuchochea Rais William Samoei Ruto kuwafuta kazi baadhi ya mawaziri mwishoni wa mwezi huu wa Novemba ama mwanzoni wa mwezi wa Disemba. Unanielewa mtazamaji wangu? Sababu ya pili ambayo imeweza kusababisha William Samoei Ruto kuja kuwafuta kazi baadhi ya mawaziri ni kwamba mawaziri kutofautiana mbele ya umma. Yaani mawaziri wengi wamekuwa wakitofautiana mbele ya hadhara, mbele ya watu. Na nielewa mtazamaji wangu, yaani badala ya kuweza kuonyeshana kwamba wao wanachapa kazi kiumoja, kiundugu, kwa sababu kipindi ambapo mko kwenye kamati ya mawaziri nyinyi ni kama ndugu, unafaa kumuelewa mwenzako kama ameweza kukosea, maybe haupaswi kumrekebisha mbele ya hadhara. Na nielewa kitu hichi kinanikumbusha mtazamaji wangu, kuna kipindi ambapo ilikuwa ni mwezi wa 6. Unajua sisi hatuwezi tukasahau. I think ilikuwa ni mwezi wa 6. Kuna kipindi kimoja ambapo yule waziri wa afya hapa nchini ambaye ni Bi Susan Nakhumicha aliweza kutoa amri hadharani kwamba ilikuwa ni OCS ama nini, kuna askari wa polisi, msimamizi wa askari wa polisi upande wa Kakamega aweze kufutwa mara moja ama aweze kupewa uhamisho kutoka upande wa Kakamega, kitu ambacho hakipaswi kufanywa na waziri yeyote isipokuwa tu waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Kithure Kindiki. So baada ya Susan Nakhumicha kuweza kutoa amri kwamba yule kamanda wa polisi aweze kuhamishwa mara moja, waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki akaja baadaye akasema kwamba yeye ndiye anatoa amri ya kuweza kufanya nini, kuhamisha maafisa wa polisi, wala sio CS ama waziri yeyote ambaye hahusiki na masuala ya usalama wa ndani. Ningependa uweze kusikia jinsi ambavyo Mama Susan Nakhumicha aliweza kuzungumza mnamo mwezi wa 6.
Sisi katika serikali ambayo tuko tunafanya kitu kinaitwa one government approach. Haihitaji Kindiki kuwa hapa kumtransfer OCS ambayo yuko hapa. Mimi ni waziri katika serikali ya William Samoei Ruto. Nikisimama hapa ninawakilisha rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo hiyo maneno ya OCS, niko hapa na ninatoa amri. Ninatoa amri. County Commandant. County Commandant kama yuko hapa na ananisikiza, na kama ako mahali pengine habari imfikie. Waziri amesema kufikia kesho jioni OCS wa Matisi akuwa ameondoka.
Anyway, umeweza kusikia mtazamaji wangu. Sasa maneno haya ya Bi Susan Nakhumicha yalikuja yakarekebishwa baadaye na waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki, ambaye aliweza kusema kwamba yeye pekee ndiye anapaswa kuweza kutoa amri ya kuweza kuhamisha maafisa kama vile OCS pamoja na maafisa wa polisi kuwapiga transfer, wala sio CS yeyote. Kila CS aweze kushughulika na masuala ambayo yanahusiana na wizara ambayo aliweza kupewa hapa nchini. Na nielewa. So kitu hichi kimeweza kusababisha William Samoei Ruto kuchochea ili kuweza kuhakikisha kwamba aweze kuwatema baadhi ya mawaziri ambao hawaelewi kazi zao, kwa sababu wanakinzana, wanabishana mbele ya hadhara, na hivyo basi kuweza kupaka serikali yake tope. Hiyo ni sababu ya pili ambayo iliweza kutolewa. Sababu ya tatu ambayo ni main one ambayo tunataka tuweze kuijadili ni kwamba madai ya ufisadi kwenye wizara zao za Kenya Kwanza. Unaona, wanasema ati kwamba sababu ya tatu ambayo imeweza kusababisha William Samoei Ruto anataka kuja kuwaondoa baadhi ya mawaziri kutoka wizara zao ni kwamba they are corrupt. Yaani wameweza kuhusika kwenye ufisadi. Na hivi karibuni tuliweza kumsikia Rais William Samoei Ruto akiwasomea, Rais Ruto pamoja na naibu wake alikuwa akiwasomea hadharani baadhi ya mawaziri kwamba huenda akaweza kuwaondoa kutoka wizara zao, kwa sababu ameweza kugundua kwamba baadhi ya mawaziri wanatumia vibaya hela ambazo zimekuwa allocated kuelekea kwa wizara zao. Unakuta kwamba baadhi ya mawaziri badala ya kuweza kutumia pesa zile vizuri, wengi wao wanatumia pesa zile kuweza kujivinjari, kupepea rubaa za kimataifa, kuelekea katika mikutano ambayo haileti maana. Sasa hata mimi ningependa kuweza kukosoa Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake. There is no way wanaweza kuwa wanakazia mawaziri wao eti kwamba wasije wakatumia pesa zao vibaya, wasije wakaelekea rubaa za kimataifa kwenda kujivinjari, kipindi ambapo rais yeye mwenyewe anatoka hapa nchini akitumia pesa za Mkenya, anazunguka rubaa za kimataifa, mara ndio yule Saudi Arabia, ndio yule USA. Hataki mawaziri wake watembee. Pili, anasema eti kwamba mawaziri wake they are corrupt, kipindi ambapo tunajua mtu wa kwanza ambaye ni corrupt ni Rigathi Gachagua. Kipindi kile ambapo waliweza kuapishwa wakaingia mamlakani, tuliweza kuona koti iliweza kutupilia mbali kesi ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amehusika ya unyakuzi wa mali ya umma zaidi ya $60 million ambazo alikuwa amenyakua, kesi yake iliweza kutupiliwa mbali. Pili, corruption imeweza kujaa katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto, mawaziri. Mfano, huyu Aisha Jumwa, kesi ya unyakuzi wa mali ya ile eneo bunge ambalo alikuwa amewakilisha, the moment aliweza kuchaguliwa kama waziri, iliweza kutupiliwa mbali. Kesi ya Aisha Jumwa ya mauaji, kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa kama waziri, iliweza kutupiliwa mbali. Kesi ya Mithika Linturi ambaye alikuwa amehusika kwenye unyakuzi pamoja na kesi mbalimbali za familia yake ziliweza kutupiliwa mbali kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa kama waziri. Na hivyo basi ishara kwamba serikali ambayo iko mamlakani ni ya corruption. Alafu sasa hivi William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wanakuja kutuambia kwamba watawafuta mawaziri endapo wataweza kuhusika kwenye kitu ambacho kinaitwa corruption. Hicho ni kitu cha tatu ambacho NTV wameweza kutuambia kwamba kitakuja kusababisha mawaziri hawa kutemwa mapema asubuhi na mapema mwanzoni wa mwezi wa Disemba ama mwishoni wa mwezi huu wa Novemba. Sababu ya mwisho ambayo imeweza kusababisha mawaziri hawa kuja kutemwa kutoka kwa wizara mbalimbali ni mkwaruzano baina ya baadhi ya mawaziri pamoja na wabunge. Tumekuwa tukishuhudia, mtazamaji wangu, mawaziri hapa na pale wakilumbana na wabunge hadharani, kitu ambacho kimeweza kusababisha inasemekana kwamba William Samoei Ruto yuko mbioni kuja kuwatema baadhi ya mawaziri wake ambao inaonekana kwamba kazi yao ni kulumbana hadharani. Unaniona mtazamaji wangu, tunaelewa kwamba mawaziri ambao wameweza kukwaruzana na wabunge pamoja na mawaziri ambao wameweza kukwaruzana na maseneta hapa nchini. Mmoja wao anaitwa Bwana CS ambaye alikuwa ni waziri wa viwanda hapa nchini, Bwana Moses Kuria amekuwa akikwaruzana hadharani na maseneta pamoja na wabunge, ambapo hivi karibuni kipindi kile cha impeachment ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza, Moses Kuria aliweza kusimama hadharani akaweza kuwaambia baadhi ya maseneta kutoka muungano wa Kenya Kwanza kwamba wao wanataka kuweza kumtema Mama Kawira Mwangaza kutoka mamlakani. Na niona mfano tukaweza kuona CS Moses Kuria akiwataja seneta wa kaunti ya Kericho ambaye anajulikana kama nani yule Aaron Cheruiyot pamoja na mawaziri, yani maseneta wengi hapa nchini, kitu ambacho kiliweza kusababisha waziri ama seneta wa kaunti ya Kericho kuweza kutaka Bwana CS Moses Kuria kuweza kufutwa kazi haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo kitu ambacho kitasababisha baadhi ya mawaziri kuweza kuondolewa kutoka wizara zao ni kwamba wanakwaruzana hadharani na maseneta, kitu ambacho kinapaka tope serikali ya Kenya Kwanza.
Earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Speaker.
Unasikia, hiyo ni baada ya Bwana Moses Kuria kuweza kuwahujumu na kuweza kuwaambia wa maseneta wa Kenya Kwanza kwamba wao ndio wako nyuma ya ile impeachment ambayo ilikuwa inamface Mama Kawira Mwangaza. Unanielewa? Kwa hivyo Moses Kuria aliweza kuwakashifu vikali, na hivyo basi hii ndio sababu ambayo inaweza kuchochea baadhi ya mawaziri wa Kenya Kwanza kuweza kuondolewa katika wizara zao. Waziri mwingine ambaye aliweza kujipata kwenye kamoto, tunajua kwamba ni waziri wa sports hapa nchini Bwana Ababu Namwamba. Hivi karibuni tuliweza kuona waziri wa sports Ababu Namwamba wakikwaruzana na deputy speaker wa bunge la kitaifa ambaye ni women rep wa kaunti ya Uasin Gishu Boss Shollei, ambapo tuliweza kuona Mama Boss Shollei akimkashifu vikali tena zaidi huyu waziri wa sports ambaye ni Ababu Namwamba kwamba ameweza kulala kwenye kazi zake. Mfano, kuna kipindi ambapo athletics, yani wanariadha, wanariadha waliweza kutoka hapa nchini wakielekea kukimbia mahala kwingine. Mama Gladys Boss Shollei aliweza kudai kwamba mawaziri wale ama waziri ule aliweza kuwapea wanariadha wale viatu ambavyo ni gushi, akaweza kuwapea kitu ambacho kinaitwa uniforms ambazo ni gushi. Sasa Boss Shollei akaweza kuuliza zile pesa ambazo wizara ya sports inapewa kuweza kuwanunulia wanariadha pamoja na wachezaji wa kandanda uniforms ambazo ni legit zinaenda wapi, kipindi ambapo ama kipindi ambacho unakuta kwamba wizara inanunulia wanariadha zile uniforms pamoja na viatu ambavyo ni fake, kitu ambacho kiliweza kusababisha huyu kiongozi wa wingi bungeni ambaye ni Kimani Ichung'wah kuweza kujitokeza na kusema kwamba hawawezi wakamtetea waziri yeyote endapo atakuja kupatikana kwenye shida,
And we must make it clear as a house that we shall not allow any cabinet secretary, however powerful you think you are, however mighty you may perceive yourself, to hold the people's representatives with contempt and the institution of parliament.
kitu ambacho kiliweza kusababisha Bwana Ababu Namwamba kujitokeza akasema kwamba yeye anachapa kazi kulingana na jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto anamwamuru, kwa sababu yeye ndiye aliweza kumpea kibarua, wala sio deputy speaker wa bunge la kitaifa ambaye ni Bi Boss Shollei, ambaye aliweza kumkashifu kwamba ameweza kulalia kazi yake ya sports hapa nchini, badala ya kuweza kufanya kazi yake vizuri anawanunulia wanariadha viatu gushi pamoja na kitu ambacho kinaitwa uniforms gushi. Vile vile mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kusababisha mawaziri wengi kuja kutemwa, nimeweza kukuelezea ni mkwaruzano na waziri Wa hivi punde kuweza kukwaruzana na maseneta ni waziri wa uchukuzi, ukipenda public transport, ambaye ni Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen ameweza kukwaruzana na seneta wa kaunti ya Nandi ambaye ni Samson Cherargei. Huyu Kipchumba Murkomen juzi tuliweza kumwona kuna skando fulani ambayo imeweza kumpata, tuliweza kuona JKIA ikivuja, na niona mtazamaji wangu, yani ikleak. Kipindi ambapo mvua inanyesha unakuta kwamba kuna some spaces ambazo ziko upande wa JKIA, jinsi ambavyo unaona hapo, mvua ilikuwa inanyeshea macustomers ambao wamefika na wale customers ambao walikuwa wanaondoka hapa nchini, kitu ambacho kiliweza kuletea Kenya aibu. Na hivyo basi maseneta wakataka Kipchumba Murkomen aweze kufika kwenye seneti awaelezee mbona JKIA ilikuwa ina leak. Na niona, lakini Kipchumba Murkomen yeye aliweza kunyoshea kidole cha lawama utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba wao ndio waliweza kulalia kazi, wao ndio wakuweza kufanya kazi vizuri, na ndio maana JKIA ina leak, kitu ambacho bwana Samson Cherargei aliweza kutupilia mbali, akamwambia bwana Kipchumba Murkomen kwamba kazi yake ni matusi. Na nielewa, aliweza kumtusi, yani aliweza kumwambia Kipchumba Murkomen kwamba kazi yako ni matusi badala uweze kufanya kazi. Mfano, CS Kipchumba Murkomen was scheduled to appear before the Senate today in the morning to answer our questions, including leaking roofs in JKIA terminals, but he declined out after he realized he didn't have any substantive answers about his ministry to Kenyans, or maybe he was busy deploying other insults. This is disrespect to the Senate and the great people of Kenya, in violation of Article 153/3 of the Constitution of 2010 and the Senate Standing Orders. Unaona? So ndio nakwambia kwamba katika serikali ya Kenya Kwanza, hata kama serikali ni yao, wao wenyewe wanabishana hadharani, na unaona kwamba huyu Kipchumba Murkomen alikuwa amekashifiwa kwamba yeye ndiye ameweza kulalia kazi upande wa JKIA, mpaka tunapata kwamba there are some of the roofs ambazo zina leak, kitu ambacho kiliweza kusababisha bwana Samson Cherargei kutaka Kipchumba Murkomen akuwe summoned.
Mr. Speaker, can you rule that the CS should appear in next possible sitting so that we can proceed with other matters, Mr. Speaker? Because it's unmuch, I am not aware. You are talking about the issue of leaking roof in JKIA, the issue of roads that have been swept away by floods. These are issues that we needed the Cabinet Secretary Murkomen to come and clarify on what the ministry is putting interventions up of floodings in the country. So, Mr. Speaker, what we are arguing is just for neatness of the House. Since now you have rearranged the order paper, which you have powers to as per the standing order, can you direct that? Because if Senate becomes the first parliament, in fact, parliament does not even wait for a president. If we wait for a cabinet minister by the name Murkomen, it will be a national embarrassment plus what is happening in JKIA of leaking terminal roofs, Mr. Speaker. So
Umeweza kusikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo nimekuelezea tangia tulipoanza mpaka sasa hivi. Je, kulingana nawe unaona ni waziri mgani katika serikali ya Kenya Kwanza mwenye ameweza kulala katika kazi yake ambaye unahisi kwamba ni lazima aweze kufutwa aende nyumbani? Kwa sababu Kenya Kwanza wameanza kusema kwamba wale mawaziri watepetevu ndio wameweza kusababisha serikali yao haijaweza kutimiza zile ahadi ambazo waliweza kuwapea Wakenya. Je, wewe unaona kwamba ni waziri mgani ambao unaona kwamba aweze kuhamishiwa kuelekea waziri ama kuelekea wizara nyingine ama aweze kufutwa haraka iwezekanavyo? Ingekuwa ni vizuri kama umeweza kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa hivi, mtazamaji wangu, uweze kutuambia katika swali ambalo nimekuuliza. Je, unahisi kwamba ni waziri mgani ambao unaona kwamba ameweza kulala katika kazi yake, ambaye hataki kuchapa kazi ipasavyo, ambaye ameweza kufanya kazi kinyume na matarajio ya Wakenya? Unaona kwamba ni heri aweze kufutwa aelekee nyumbani, wengine waweze kuundiwa nafasi. Je, unaona ni waziri mgani ambaye aliweza kufanya kazi katika serikali ya Jubilee ambaye unaona kwamba iwapo ataweza kupewa kazi ataweza kuichapa kwa njia iliyo mufti kabisa? Sema nasi Na rejea mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.